Joseph Kuria Irungu almaarufu Jowie, na ambaye alikuwa ndiye mshukiwa mkuu katika kesi ya mauaji ya mfanyabiashara Monica Kimani, kisa ambacho kilitendeka kunako mwaka 2018, hatimaye amehukumiwa na mahakama huku akikabidhiwa kifungu cha kifo kutokana na kuhusika kwake katika mauaji haya. Akizungumza wakati wa kutolewa kwa hukumu hiyo, Hakimu Grace Nzioka, na ambaye alikuwa amempata Jowie na makosa na hatia ya kumuua Monica Kimani kunako tarehe 9 mwezi Februari mwaka huu, alieleza kwamba ushahidi uliokusanywa na mahakama ni ithibati tosha ya kuonyesha kwamba Jowie alihusika katika mauaji haya na hivyo kumkabidhi kifungu cha maisha yote gerezani.
Based on everything I have said, I have ordered that the first accused person before this court being Joseph Kuria Irungu alias Jowie, shall suffer death as provided for the offense of murder under section 204 of the Penal Code of Kenya. And is that sentence is lawfully set aside by a court of competent jurisdiction.
Asubuhi ya Jumatano ya tarehe 13 mwezi Machi mwaka 2024, Jowie alionekana kufika katika mahakama ya Milimani huku akiwa na tabasamu usoni, na dakika kadhaa kabla ya kesi yake kuanza alionekana akitabasamu na askari, ila baada ya kutolewa kwa hukumu hiyo, huzuni, hamaniko na majonzi vilijaa Jowie pamoja na familia yake, hususan mamake aliyekuwa amekuja kushuhudia kesi hiyo, huku Jowie akipelekwa katika korokoro. Sudi Sheikh, Mungai Kagoya, FARAGHA TV, Nairobi.